Kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5)(d) cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine. Nimeeleza kwamba jambo hili kwa kweli limehusisha mfumo wa kiserikali, na ushahidi wa kwanza mkubwa ni namna ambavyo masharti ya kikatiba ya nchi na ya kisheria kwamba mtu kabla ya tume kufanya uteuzi, maana nimesikia Spika Ndugai akisema tume imefanya uteuzi tarehe 20 Novemba. Kabla ya tume kufanya uteuzi ilipaswa tume hiyo imepokea fomu namba 8D za kila ambaye anadai ameomba uteuzi wa viti maalum zikiwa zimesainiwa na katibu mkuu wa chama na zikiwa na tamko la kisheria. Sasa kwa ishara ya kwamba mfumo wa kiserikali umehusika, kuna matukio mengi, lakini kuna tukio vile vile la mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana la CHADEMA, Nusrat Hanje, ambaye amesota ndani kwa kweli kwa kesi ya kubambikiziwa kwa siku 133 akiwa mahabusu, na leo tarehe 25 leo Mahakama Kuu ndio ilikuwa inakutana kutoa uamuzi juu ya rufaa ambayo amekata baada ya kusota ndani muda mrefu. Sasa kituko kinachoashiria mfumo kuhusika katika huu mchezo, tarehe 23 usiku, tarehe 23 usiku alikwenda kutolewa gerezani, na alitolewa usiku, na alitolewa ili kesho yake apelekwe kuapa, na alitolewa na mfumo bila hata kuzingatia masharti ya kisheria. Tunashukuru kwamba mwanachama wetu na kiongozi wetu ametoka baada ya kusota ndani kwa muda mrefu, lakini kimsingi mfumo ulimtoa ili kutekeleza malengo yao. Sasa Ndugai anasema amepelekewa majina tarehe 20 Novemba na tume. Katiba na sheria zinasema kabla ya tume kuteua inakuwa na orodha, inakuwa na fomu vile vile za muombaji. Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo, na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi. Wakati umma ukiwa ukishinikiza, jamii ya kimataifa ikishinikiza, bunge likionekana ni la chama kimoja, ili kujaribu kulipa ili bunge uhalali, serikali ya illegitimate President Magufuli ikaamua kushiriki huu mchezo haramu wa kuhusisha tume, wa kuhusisha spika wa bunge, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Sasa nitoe rai kwa Watanzania, jambo hili lisitutoe Watanzania kwenye mjadala mkubwa na muhimu zaidi kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi na kwamba sisi tunataka uchaguzi ufanyike upya chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa sisi tunaotaka hilo Tunatengenezewa mazingira ya mjadala kuhama. Umma wa Tanzania usikubali kuingizwa kwenye mtego wa dola wa kuhamisha mjadala na kufificha hasira ya wananchi dhidi ya uchafuzi uliofanyika tarehe 28. Ndugu wanahabari, nitaka niseme hayo tu kwa utangulizi katika hatua ya sasa, lakini cha msingi ni kwamba hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli, na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24. Haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani. Na kati ya watu ambao wameapishwa wanahusisha watu ambao ni viongozi wa baraza la chama la wanawake, kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba chama bado hakijafanya uteuzi, na wengine ni wajumbe wa kamati kuu ya chama wanaofahamu kabisa kwamba kamati kuu haijafanya uteuzi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kushiriki wakijua wazi kabisa wanakwenda kushiriki biashara haramu, lakini wameamua kwenda kuishiriki kwa malengo yao.